Mnyororo mzima wa kuongeza thamani ya mazao hayo ili kuhakikisha uwepo wa mfumo madhubuti wa usambazaji mbegu bora, kudhibiti visumbufu vya mimea, upatikanaji wa mbolea kwa wakati, kuboresha mifumo ya masoko pamoja na kufanya tafiti za kina zitakazotatua changamoto za uzalishaji wa mazao hayo. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa mazao haya yanachangia kikamilifu katika uchumi wa nchi na kutumika kama malighafi kwenye viwanda ili kutimiza malengo hayo. Nilipokuwa kwenye ziara zangu katika maeneo mbalimbali nchini sambamba na mikutano ya wadau wa mazao hayo ya kibiashara, nilitoa maelekezo mahususi ikiwemo na kuimarisha ushirika, masoko, maafisa kilimo na ugani kutoka ofisini na kwenda vijijini na mamlaka mbalimbali kufuata taratibu sahihi katika utoaji wa vibali vya ununuzi wa mazao hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kusimamia misingi ya utawala bora na uwajibikaji wa watendaji wa vyama vya ushirika, serikali inaendelea kufanya uchunguzi maalum kuhusu mikataba mibovu ya Chama Kikuu cha Ushirika cha Nyanza NCU, Chama Kikuu cha Ushirika cha Shinyanga Shireku, Chama Kikuu cha Ushirika cha Kagera KCU na Chama Kikuu cha Ushirika cha Kilimanjaro KNCU. Vile vile kuchunguza kushikiliwa kwa mali za ushirika bila kufuata utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeagiza mali za Chama Kikuu cha Ushirika cha Nyanza NCU na Chama Kikuu cha Ushirika cha Shinyanga Shireku kurudishwa kwenye vyama husika na watuhumiwa kuendelea kuchukuliwa hatua za kisheria. Mali za NCU ambazo zimechukuliwa bila utaratibu ni kama ifuatavyo: jengo la Nyanza Cooperative Union Limited maarufu kwa jina la Transport House au Kauma House lililopo katika kiwanja namba 242 Kitalu T, mtaa wa Station Road. Kiwanda cha kusindika mafuta cha New Era Oil Mill kilichopo katika eneo la Igogo, jengo la viwanja vya Ashok Industries vilivyopo eneo la viwanja Igogo, majengo ya kilichokuwa kiwanda cha Mkonge Dengu Industry, kiwanda kilichopo Isamilo namba 80 Kitalu D, jengo lililopo katika kiwanja kilichopo Isamilo namba 110 Kitalu D, ghala moja katika viwanja namba 104 Kitalu A kilichopo eneo la Igogo, jengo moja lililopo mjini Geita katika kiwanja namba 8 Kitalu K, jengo moja lililopo mjini Geita katika kiwanja namba 24 Kitalu K, pamoja na kiwanja kilichopo Isamilo katika kiwanja namba 89 Kitalu D ni miongoni mwa mali zilizotoweka kwa NCU. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa Shireku, mali ni ghala la Shireku lililoko Dar es Salaam na nyumba ya ghorofa tatu iliyoko kiwanja namba 1001 Kitalu BB Ilala, Dar es Salaam. Nafurahi kuwajulisha kuwa mali hizo zote za NCU kufikia leo hii 9 zimeshapatikana na zinarudi kwenye ushirika mkuu, na mali moja iko kwenye hatua ya uchunguzi ili mali zote 10 ziweze kurudi kwa NCU. Na mali za Shireku nazo zote zimepatikana na sasa wako kwenye hatua za mwisho za makabidhiano. Serikali itaendelea kuviamsha vyama vya ushirika vya msingi na vyama vikuu vilivyosinzia katika mikoa yote ili kujenga ushirika imara. Mheshimiwa Naibu Spika, juhudi na hatua hizo zinazochukuliwa na serikali zinalenga kuongeza imani, hamasa na uzalishaji wa mazao na kusimamia masoko yake kwa wakulima, na hivyo kuinua kipato cha wakulima wenyewe sambamba na kuwapatia fursa ya kujiajiri wenyewe katika sekta ya kilimo. Napenda kusisitiza kuwa uendelezaji wa mazao hayo ya kimkakati kwa usimamizi mzuri wa mifumo sahihi ni katika kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kufikia uchumi wa viwanda. Sekta ya mifugo. Zoezi la utambuzi wa mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 14 Disemba 2016 tulianza zoezi la upigaji chapa mifugo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo namba 12 ya mwaka 2010 na kanuni zake za mwaka 2011. Lengo kuu la utambuzi huo ni kudhibiti magonjwa ya mifugo, wizi wa mifugo, migogoro ya mifugo na kuimarisha usalama wa afya na mazao ya mifugo, kudhibiti usafirishaji na uhamaji wa mifugo kiholela na kuimarisha biashara ya mifugo na mazao yake kitaifa na kimataifa. Pia utambuzi wa mifugo unasaidia sana kutambua na kuboresha koo safi, manake breed za mifugo yenyewe.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ililenga kupiga chapa ng'ombe milioni 17,390,090 kati ya ng'ombe milioni 28,435,825 waliopo nchini. Hadi kufikia tarehe 1 Februari 2018, ng'ombe milioni 15,726,728 sawa na asilimia 90.4 ya lengo la ng'ombe milioni 17,390,090 wameshapigwa chapa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa ujumla zoezi la upigaji chapa mifugo linaendelea vizuri na linatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi Machi 2018. Napenda kusisitiza kwamba zoezi hili la utambuzi wa mifugo ni endelevu na kila ndama anayefikia umri wa miezi 6 atambuliwe. Natoa wito kwa wafugaji wote nchini kutoa ushirikiano kwa watendaji wa serikali wanaotekeleza zoezi hili. Sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza kauli mbiu ya ujenzi wa viwanda nchini, serikali imeendelea kuhamasisha utengaji wa maeneo ya uwekezaji sambamba na uendelezaji wa miundo mbinu wezeshi ili kuvutia wawekezaji katika miradi mbalimbali. Serikali inaendelea kusisitiza kuwa halmashauri zote ziendelee na mpango wa kutenga maeneo maalum ya uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hatua hiyo, serikali imeandaa andiko maalum blueprint linaloainisha sheria, kanuni na tozo mbalimbali zinazopunguza urahisi na kufanya biashara nchini. Juhudi nyingine zinazofanyika ni pamoja na taasisi za udhibiti zilizopo nchini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ambazo ni Tume ya Ushindani, FCC, Kituo cha Uwekezaji ambacho ni TIC, Shirika la Viwango ambalo ni TBS na Wakala wa Vipimo WMA kuendelea kushirikiana na karibu na utendaji wao na kufanya kazi masaa 24 kwa siku zote 7. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya upatikanaji rahisi wa huduma za kifedha na mikopo ya gharama nafuu kwa wajasiriamali kupitia mfuko wa kuendeleza wajasiriamali wananchi NEDF. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2017, jumla ya mikopo 1948 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.344 ilitolewa na kutengeneza ajira 4438. Katika ajira hizo wanaume ni 2130 na wanawake walikuwa 2308. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaelekeza watendaji wote waliopo katika mamlaka za serikali hususani zile za udhibiti na ukusanyaji wa mapato kutotumia vitisho dhidi ya wafanyabiashara katika kutekeleza majukumu yao ya utozaji mapato. Sekta ya nishati. Mpango kabambe wa upatikanaji wa nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na nishati ya umeme ya kutosha na ya uhakika na inayopatikana wakati wote. Miongoni mwa hatua hizo ni ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa Rufiji Sija Gorge wenye megawati 2100, mradi wa Kinyerezi 1 megawati 180 na mradi wa Kinyerezi 2 extension megawati 240. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa miradi hiyo ya uzalishaji wa umeme unakwenda sambamba na utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme ya Makambako mpaka Songea wa KV 220 na kutoka Singida kwenda Arusha mpaka Namanga wa kilovolt 400, na serikali ina matumaini makubwa kwamba mradi wa kusambaza umeme unaokadiriwa kuwa na urefu wa kilomita 900 wa Makambako Songea wenye KV 220 utakapokamilika utasaidia upatikanaji wa umeme wa uhakika katika maeneo ya wilaya za Songea Namtumbo, Mbinga, Makambako, Peramiho, Nyasa na Ludewa katika mikoa ya mkoa wa Ruvuma na Njombe. REA awamu ya tatu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu REA, ambapo umepangwa kufikisha huduma ya umeme kwenye vijiji 7873 ambavyo bado havijapata umeme. Kati ya vijiji hivyo ambavyo havijapata umeme ni vijiji 7697 vimepangwa kupatia umeme wa gridi na vijiji 176 na vijiji 176 pamoja na visiwa vitapatiwa umeme kwa nje ya gridi kwa kuwa ndivyo njia mwafaka ya kuvipatia umeme kwa sasa. Serikali imetenga jumla shilingi bilioni 689 kwa ajili ya mfuko wa nishati vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, mipango ya serikali ya muda mrefu Ya kuhakikisha maeneo yenye changamoto kubwa yanapata umeme wa kutosha na wa uhakika ni pamoja na kutekeleza miradi ya usambazaji umeme ya Somanga Fungu Kinyerezi wa kilovoti 400, Mtwara Somanga Fungu kilovoti 400 na North West Grid Extension ya kilovoti 400. Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilika kwa miradi hiyo ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama vile ulipaji fidia, upembuzi yakinifu na tathmini za athari ya mazingira kutawezesha mikoa ya Lindi, Mtwara, Rukwa, Katavi na Kigoma kuunganishwa kwenye gridi ya taifa na hivyo kuboresha huduma za umeme katika mikoa hiyo na maeneo mengine yote nchini. Tayari wakandarasi wako kila wilaya kuanza kuweka umeme vijijini. Sekta ya madini, biashara za madini ya Tanzanite na almasi. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kwamba tarehe 6 Septemba 2017 uliunda kamati ya Bunge kwa ajili ya kuchunguza mwenendo wa mnyororo wa uchimbaji wa biashara madini ya almasi na Tanzanite. Kamati hizo ziliwasilisha taarifa zake zilipoambatana na mapendekezo. Napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuhusu hatua mbalimbali zilizofikiwa na serikali katika utekelezaji wa mapendekezo hayo kama ifuatavyo. Moja, serikali imekwisha anza majadiliano na wanahisa wa makampuni ya Tanzanite One Tanzania Limited ili kubaini uwekezaji wao katika makampuni hiyo kwa lengo la kurekebisha mkataba wa umiliki ili uwe kwenye uhalisia. Mbili, serikali imehamasisha watumishi katika mgodi wa imehamishia watumishi katika mgodi wa Mererani kwa lengo la kusimamia kwa ufanisi shughuli zote za uchimbaji, uzalishaji na uuzaji wa madini ya Tanzanite. Tatu, serikali imeboresha utaratibu wa uthamini wa almasi unaofanywa na wataalamu chini ya usimamizi wa Benki Kuu ya Tanzania. Nne, wajumbe wa iliyokuwa bodi ya uendeshaji wa mgodi wa William Diamonds Limited wameondolewa katika nafasi hizo na serikali inakamilisha taratibu za uteuzi wa wajumbe wapya wa bodi hiyo. Na tano, serikali imeimarisha ukaguzi kwenye maeneo ya uchimbaji, usafirishaji, uthamini na uuzaji wa madini yote ya vito na almasi nchini. Ujenzi wa ukuta wa Mererani. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 20 Septemba 2017, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa agizo la ujenzi wa ukuta katika eneo lililozunguka mgodi wa Tanzanite pale Mererani ili kuimarisha ulinzi na kudhibiti utoroshaji wa madini hayo. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu pamoja na Watanzania wote kuwa ujenzi wa ukuta huo wenye mzunguko wa kilomita 24.5 upo katika hatua za mwisho za ukamilishaji na unatarajiwa kukamilika kabla ya mwisho wa mwezi Aprili mwaka huu wa 2018. Mwenendo wa uwekezaji kupitia wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea na mkakati wake wa kuimarisha uwekezaji katika rasilimali za madini kupitia wachimbaji wadogo. Aidha, tangu mwaka 2000 hadi kufikia Disemba 2017 kuna jumla ya leseni hai za uchimbaji wadogo 33,920 kwa nchi nzima. Kati ya hizo leseni 6,976 zimetolewa kuanzia mwaka 2016-17 hadi hivi sasa. Serikali imetenga maeneo 46 yenye ukubwa wa jumla ya hekta 281,534. Mpango wa serikali ni kuwekeza katika utafutaji wa madini, mineral exploration, katika maeneo yaliyotengwa ili tayari zitawasaidia wachimbaji wadogo katika uwekezaji wao. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali katika kusaidia wachimbaji wadogo, natoa wito kwa wachimbaji wote wadogo kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchimbaji madini kwa ajili ya usalama wao, afya yao na utunzaji wa mazingira yetu. Vile vile wanapaswa kutekeleza wajibu wao wa kulipa tozo stahiki. Utatuzi wa migogoro katika maeneo ya machimbo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na juhudi za kutatua migogoro kadhaa katika maeneo mbalimbali ya machimbo, na miongoni mwa maeneo yenye mgogoro mkubwa ni mgogoro ulioko pale Nyamongo kati ya wananchi dhidi ya mwekezaji wa kampuni ya North Mara ambao kwa sasa unaendelea kushughulikiwa na tuna uhakika tutaumaliza mgogoro huo. Tume ya Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa uundaji wa Tume ya Madini unaendelea. Aidha, katibu mtendaji wa tume hiyo ameshateuliwa Na kikao cha kwanza cha makamishna wa tume kilifanyika tarehe 6 Januari 2018. Kikao hicho pamoja na mambo mengine kilipitia mapendekezo ya uteuzi wa wafanyakazi katika nafasi mbalimbali ndani ya tume. Hata hivyo, kazi za msingi za tume kama utoaji wa vibali vya kusafirisha madini nje ya nchi vinatolewa kwa usimamizi wa kaimu katibu mtendaji wa tume hiyo. Miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, mvua kubwa zilizonyesha kwa kipindi cha mwezi Novemba 2017 hadi Januari 2018 zimeleta athari kubwa kwenye mtandao wa barabara nchini. Kutokana na mvua hizo, hali ya barabara zipatazo 50 katika mikoa 14 ziliathirika ambapo ilikuwa vigumu kupitika kwa urahisi. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya mikoa ambayo barabara zake ziliathirika na hali ya uwepo wa mvua ni pamoja na mkoa wa Arusha, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dodoma, Dar es Salaam, Iringa, Manyara, Mbeya, Mwanza, Rukwa, Simiyu, Ruvuma, Singida, Songwe na Tabora. Kwa sasa barabara hizo zimefanyiwa matengenezo ya dharura na zinapitika japo si kwa kuridhisha, lakini tunaendelea na kuimarisha usafirishaji kupitika kwake. Aidha, barabara 37 zilizofanyiwa matengenezo zinapitika kwa urahisi. Elimu. Mpango elimu msingi bila malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kutekeleza kwa mafanikio mpango wa elimu msingi bila malipo kupitia waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016. Waraka huu ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 sambamba na maelekezo ya ibara 52 kipengele kidogo cha A ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020 inayosisitiza utoaji elimu msingi bila malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2017, serikali imetuma moja kwa moja shuleni jumla shilingi bilioni 124.8 kwa ajili ya kutekeleza mpango huo. Fedha zilizokopelekwa moja kwa moja shuleni kwa mwezi ni shilingi bilioni 20.8 na shilingi bilioni 3.6 hupelekwa Baraza la Mitihani kwa ajili ya fidia ya gharama za mitihani kwa wanafunzi wa shule za serikali. Udhibiti wa michango shuleni. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitoa waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 ambao pamoja na mambo mengine ulipiga marufuku michango ya aina yoyote isiyo ya lazima katika elimu msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika siku hizi za hivi karibuni kumejitokeza malalamiko kuhusu baadhi ya shule kuchangisha michango mbalimbali kutoka kwa wazazi na walezi na kusababisha watoto kurudishwa nyumbani kwa sababu ya mzazi au mlezi kutochangia michango shuleni. Hali hiyo ni kinyume na maelekezo ya serikali. Napenda kutumia nafasi hii kutoa ufafanuzi na pia kutoa wito kwa watendaji wa elimu kuanzia wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wadau wote wa elimu kuzingatia maelekezo ya waraka uliotolewa na serikali, ambapo majukumu ya kila mdau katika kutekeleza mpango wa elimu msingi bila malipo yamefafanuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ruhusa ya michango shuleni ipo kutoka mtu mmoja mmoja, vikundi au taasisi. Hata hivyo, michango yote sasa itafikishwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ili ashirikishe kamati za shule kwa shule za msingi na bodi za shule kwa shule za sekondari. Walimu wasisumbuliwe na michango hiyo ili wajikite kwenye taaluma zaidi. Kulinda mipaka na viwanja vya shule. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia kuwepo kwa changamoto ya umiliki wa ardhi kutokana na baadhi ya shule kutokuwa na hati miliki, serikali inaendelea kukusanya taarifa kutoka shule mbalimbali za serikali kwa lengo la kujua hali ya umiliki wa ardhi katika shule hizo. Hatua hii ya awali inatarajiwa kuhusisha shule za sekondari kongwe zipatazo 89. Zoezi hilo litakapokamilika litawezesha serikali kuandaa hati miliki kwa shule zenye umiliki wa serikali na pia kufanya maamuzi kwa shule ambazo umiliki wake uko chini ya taasisi za dini. Aidha, kupitia zoezi hili maeneo ya mipaka ya shule ikiwemo viwanja vya michezo vitatambuliwa na kujumuishwa kwenye ramani za shule. Zoezi la ufuatiliaji wa umiliki wa ardhi kwa shule za msingi na shule za sekondari zilizobaki za serikali litaendelea kufanyika ili kuondoa changamoto za migogoro ya ardhi. Sekta ya maji. Utekelezaji wa miradi ya maji katika halmashauri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo imeendelea kutekeleza miradi ya maji katika halmashauri zote nchini kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji iliyoanza mwaka 2006 hadi 2020 mpaka 25. Lengo la programu hii ni kuhakikisha kuwa hadi kufikia mwaka 2020 hali ya huduma ya upatikanaji wa maji ilifikie asilimia 85 kwa wananchi waishio vijijini na asilimia 95 kwa wale wanaoishi mijini. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2017, jumla shilingi bilioni 55.6 za bajeti ya miradi ya maji kwa mwaka 2017-18 zilipelekwa katika halmashauri na sekretarieti za mikoa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji. Jumla ya miradi 1466 sawa na asilimia 80.99 ya miradi yote 1810 iliyopangwa kutekelezwa kupitia mpango wa programu ya sekta ya maji imekamilika. Miradi iliyobaki ambayo ni 376 na ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Aidha, kutokana na changamoto za kuharibika kwa miundombinu ya maji, jumla ya vituo vya kuchotea maji 83,575 kati ya 122,655 vilivyojengwa ndivyo vilivyofanya kazi na vinahudumia wananchi wa vijijini wapatao milioni 20,893,750 sawa na asilimia 56 ya wananchi hao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 2016 hadi Juni 2020, utekelezaji wa programu hii umelenga kujenga, kukarabati na kuongeza wigo wa miradi ya maji katika vijiji, ambapo vijiji 4105 vitanufaika na mpango huo. Hali kadhalika vituo vipatavyo 76,334 vya kuchotea maji vyenye uwezo wa kuhudumia watu milioni 19 na 80 vinatarajiwa kujengwa. Ubadhirifu wa fedha za miradi ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua za kinidhamu kwa watendaji wanaohusika na ubadhirifu wa fedha za miradi ya maji katika halmashauri na sekretarieti za mikoa. Mathalani, wakati wa ziara yangu ya kikazi katika mkoa wa Mara mwezi Januari 2018, nilibaini kuwepo kwa mapungufu kadhaa kwa watendaji wa sekta ya maji mkoani humo. Mapungufu hayo yalichangia sana kwa kiasi kikubwa kuchelewa kukamilika kwa miradi, kutoanza kabisa kwa miradi ya maji licha ya serikali kutuma fedha kila inapotakiwa kufanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ubadhirifu huo, serikali imelazimika kuagiza taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU mkoa kufanya uchunguzi na kuivunja bodi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Mara. Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu natoa maelekezo kwa wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya wote kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maji iliyopo katika maeneo yao ili wajiridhishe kuwa huduma ya maji inapatikana kwenye maeneo ya miji na vijijini. Kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano imeendelea kutekeleza azima yake ya kuhamishia shughuli za serikali kuu mjini Dodoma. Aidha, napenda pia kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na ofisi yake walihamia rasmi Dodoma tarehe 15 Disemba 2017 kama ilivyopangwa. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana na kumkaribisha sana Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha, kufuatia utekelezaji wa awamu ya kwanza na ya pili ya watumishi wa umma kuhamia Dodoma, jumla ya watumishi 3829 kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali tayari wamehamia Dodoma. Ujio wao huo ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhamishia shughuli za serikali kuu Dodoma aliyoyatoa tarehe 23 Julai mwaka 2016. Nitoe wito kwa watumishi wote waliohamia Dodoma. Hapo ndio wamefika mkoani Dodoma na hatutarajii kuwakuta Dar es Salaam na maeneo mengine tena. Mpango wa kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhamia kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais mjini Dodoma kumeongeza hamasa ya kuboresha mazingira ya mji huu, hususani baada ya kuzindua rasmi kampeni maalum ya upandaji miti mjini Dodoma maarufu kama kampeni ya kujanisha Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imedhamiria kuifanya Dodoma ambayo ndiyo makao makuu ya nchi Kuwa ya ukanda wa kijani, yaani green belt, kupitia mpango huo. Mpango huo unahusisha kuendeleza, kutunza na kuhifadhi maeneo ya ukanda wa kijani ambayo ni pamoja na msitu wa Mahomanyika wenye ukubwa wa hekta 2000, msitu wa Chimwaga Nzuguni wenye ukubwa wa hekta 300 na msitu wa Mbwenzelo wenye ukubwa wa hekta 3500 pamoja na vilima vya Image pamoja na Nkali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutimiza malengo hayo ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani, serikali imeendelea kutoa elimu ya upandaji miti na uhifadhi wa misitu, hususani miti adimu ya asili na makao ya wanyamapori mbalimbali katika kata 8 za Ipala, Nzuguni, Kikombo, Ng'ong'ona, Chahwa, Zuzu, Hombolo na Kikuyu Kaskazini. Aidha, kila kata imepewa lengo la kupanda miti isiyopungua 40,000. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa zoezi la upandaji miti, jumla ya miche 34,000 yenye thamani ya shilingi milioni 34 imetolewa bure katika kata mbalimbali. Vile vile kupitia mradi wa TASAF, jumla ya miche 138,000 imeoteshwa na inaendelea kusambazwa kwa wananchi. Aidha, kwa sasa manispaa ya Dodoma inaendelea na maandalizi ya kuotesha miche mingine ipatayo 200,000 kwa ajili ya msimu ujao. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda ni washukuru wadau mbalimbali akiwemo Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Bonde la Wami Ruvu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa kushirikiana na Manispaa ya Dodoma wamefanikisha upandaji wa miche 79,000 katika maeneo ya UDOM, Mzakwe, Iseni Park, Nala na Mahomanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha zoezi la upandaji miti linakuwa endelevu pamoja na kuongeza usimamizi, na ziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa zinaandaa miche ya kutosha na kuweka utaratibu wa kila kaya kupanda na kutunza miti isiyopungua 5. Taarifa za utendaji na maendeleo ya halmashauri zote zioneshe mafanikio yaliyopatikana kutokana na zoezi la upandaji miti. Aidha, utendaji wa wakurugenzi na wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya utapimwa kutokana na uendelezaji wa utunzaji wa mazingira katika maeneo yao vile vile. Uendelezaji wa makao na mpangilio wa mji wa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia agizo la serikali la kuhamishia makao makuu ya nchi Dodoma, mahitaji ya viwanja hadi mwezi Februari 2018 yalifikia viwanja 24,602. Katika kukabiliana na changamoto ya mahitaji ya viwanja, Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma hivi sasa inatekeleza mkakati wake wa kuzalisha viwanja 30,000 kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Aidha, tayari upimaji wa viwanja vipya 15,316 umekamilika na kazi inaendelea. Viwanja hivi vitaanza kugawiwa kuanzia tarehe 30 Machi 2018. Kiasi kilichobaki cha viwanja 14,684 kitakamilika ifikapo Juni 2018. Wananchi watauziwa viwanja hivyo kwa bei elekezi itakayotolewa na Halmashauri ya Manispaa Dodoma. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa wananchi na watumishi wa umma watakaohitaji viwanja kufuata taratibu za maombi ya viwanja pindi vitakapotangazwa rasmi. Eneo lililokuwa CDA na sasa Manispaa ya Dodoma, huduma zote za kibenki ziko pale, mabenki yako pale. Kwa hiyo utaweza kupata fedha na kulipia viwanja na kwenda kupeleka risiti hapo hapo. Zoezi la kubadilisha hati zilizotolewa na iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA na kupata hati miliki za miaka 99 linaendelea. Wenye hati za CDA mnasisitizwa kuendelea na taratibu ya kuzibadilisha. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda nikushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kutuongoza vema ndani ya bunge lako tukufu katika bunge hili ambalo leo tunahitimisha. Vile vile namshukuru Mheshimiwa Naibu na washukuru wenye viti wa bunge ambao kwa umahiri mkubwa wamekuwa wakiendesha vikao vya bunge hili tukufu. Kadhalika ni washukuru waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango yenu mbalimbali muhimu katika kuboresha maisha ya wananchi wetu kwa ujumla wake. Nimshukuru pia katibu wa bunge na wasaidizi wake kwa huduma nzuri na msaada mkubwa ambao wamekuwa wakitupatia kwa kipindi chote tulichokuwa hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kabisa ni washukuru watendaji wa serikali na taasisi mbalimbali kwa Kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa weledi, umahiri na ufanisi mkubwa, na hivyo kufanikisha shughuli zilizopangwa na bunge lako tukufu bila tatizo lolote. Lakini pia siwezi kuwasahau wanahabari ambao wamekuwa wakihabarisha umma kwa uchambuzi wa hoja na kueleza mwenendo mzima wa bunge hili na kufikisha habari hizo kwa wananchi. Na wasihi muendelee na kazi yenu vizuri. Vile vile niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa huduma ambazo wamekuwa wakizitoa kwa washiriki wa bunge hili. Pia niwashukuru madereva wote waliotuhudumia, wametuleta hapa bungeni, wamekuwa wakitusafirisha hapa mjini wakati wote na sasa wanaturudisha nyumbani. Kwa hiyo niwatakie heri kwa safari ya kurejea nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa nitoe hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 3 Aprili mwaka 2018 saa 3 asubuhi katika ukumbi huu huu hapa jijini mjini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa tukae ili niweze kuwahoji. Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji wanaoafiki hoja ya kuahirisha bunge ya Mheshimiwa Waziri Mkuu waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio.
Sio.
Hoja imeshinda. Waliosema ndio wameshinda, kwa hivyo hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imepita. Waheshimiwa wabunge, tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutupa maelezo marefu ya utekelezaji wa mambo mbalimbali kwa upande wa serikali. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, hiyo ndiyo taarifa rasmi ya hicho kipindi kilichopita, lakini kabla hatujaendelea nayo mambo mawili hapa, alafu tutamalizia ratiba yetu. Waheshimiwa wabunge, wakati akihitimisha hoja Mheshimiwa Balozi Adad Rajab ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, nilimwambia Mheshimiwa nilimwambia kwamba asitoe maelezo kuhusu mradi wa passport kwa sababu Mheshimiwa Msigwa ataenda kwake. Jambo hili limeelekezwa kwenda kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge na sio kamati ya Mheshimiwa Balozi Adad Rajab. Na sababu ya msingi ya kupeleka kwenye kamati hii ni kwa sababu bunge linataka kujiridhisha na taarifa alizosema Mheshimiwa Msigwa ili liweze kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo inaenda kwenye kamati ya maadili ili tusipungukie kanuni ya 63 inayokataza kusema uongo bungeni, ili kama ni kweli bunge liweze kuchukua hatua kwa huo ufisadi unaozungumzwa kuhusu mradi wa uhamiaji kielektroniki. Waheshimiwa Bunge, jambo lingine la mwisho ni kuhusu nilishatoa maelekezo kwa mwongozo wa Mheshimiwa Hatibu aliyokuwa ameomba kuhusu maswali yanayopelekwa ofisi ya katibu. Sasa hili sikusudii kurudia nilichozungumza, lakini ofisi imeniletea taarifa hapa. Kwa hiyo nataka kuwataarifu waheshimiwa wabunge kwamba mkienda ofisi ya bunge inayohusika na maswali mtakutana huko na taarifa ambayo hata mimi nimeletewa hapa, ambayo inazungumza kwamba kila mbunge kashapeleka maswali mangapi na ya kwake yameshajibiwa mangapi. Sasa nitatoa mifano miwili ili tuelewane vizuri waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Hatibu, yeye maswali aliyokwisha kupeleka mpaka sasa ni maswali 14 na ameshajibiwa maswali 9 ndani ya bunge. Na Waheshimiwa wabunge, mbunge ambaye ameshajibiwa maswali kwa wingi kabisa ni yule ambaye amejibiwa maswali 13, na hao wako wabunge kama wawili tu hivi. Kwa hiyo maswali 9 ni mengi kabisa kwa sababu wako ambao wamejibiwa swali moja. Kwa hiyo tuangalie huo uwiano. Hii karatasi mtaikuta hiyo ofisi ya Bunge ili uweze kujibiwa maswali yako yale ambayo unaona ni mengi na hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo wanayo idadi ya maswali uliyopeleka na idadi ya maswali ambayo yameshajibiwa humu bungeni. Kwa hiyo hii taarifa iko wazi waheshimiwa wabunge na iko tayari kwa ajili yenu ili muweze mkatizame hayo. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, naomba sasa tusimame ili tuweze kuimba wimbo wa taifa. Waheshimiwa wabunge, naahirisha shughuli za bunge mpaka siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 2018, siku ya Jumanne saa 3 asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge TV, ni kwamba ilikuwa ni hoja ya kuahirisha mkutano wa 10 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Bunge limeahirishwa hadi siku ya Jumanne April 3 mwaka wa 2018. Lakini wakati wa kuahirisha hoja hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aligusia masuala mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa miswada miwili ya sheria iliyopitishwa, ukiwemo muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali, lakini pia sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2017. Na vile vile amesema kwamba ama serikali imeahidi kuzifanyia kazi hoja kadhaa ambazo zimeibuliwa katika kamati 16 ambazo ziliweza kuwasilisha taarifa zake hapa bungeni. Lakini pia akipongeza na kuahidi pia kuifanyia kazi hoja binafsi iliyowasilishwa na mbunge wa Kishapu Mheshimiwa Suleiman Nchambi kuhusiana na uzalishaji na ununuzi wa zao la pamba. Kadhalika pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameelezea mafanikio ya kipindi cha nusu mwaka cha bajeti, akielezea kwamba hali ya uchumi ni nzuri na kwamba ukuaji wake ni asilimia 6.8 na kwamba hii hasa imechangiwa na sekta mbalimbali zikiwemo sekta za mawasiliano, sekta ya madini pamoja na sekta ya biashara.
Katika hotuba yake, Waziri Mkuu amegusia kurejeshwa kwa mali za vyama vya ushirika kikiwemo chama cha ushirika cha mkoa wa Mwanza Nyanza ama NCU, lakini vile vile chama cha ushirika cha mkoa wa Shinyanga Shireku, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kwamba mali za vyama hivyo serikali itahakikisha kwamba zinarejeshwa na kwamba baadhi ya mali zake zimekwisha anza kurejeshwa. Zoezi la utambuzi wa mifugo ni moja ya mambo ambayo yamegusiwa katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo anasema kwamba mpango huo unalenga hasa kudhibiti masuala ya wizi wa mifugo, lakini pia kudhibiti magonjwa ya mifugo na usafirishwaji wa mifugo kiholela, na vile vile ni kwamba ng'ombe milioni takriban 15 wamekwisha pigwa chapa, na akiendelea kusisitiza kwamba kila ndama ambaye amefikisha miezi 6 lazima atambuliwe kwa kupigwa chapa. Katika hotuba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, vile vile suala la viwanda limegusiwa, ikizingatiwa kwamba serikali hii ya awamu ya 5 imejipambanua kwamba yenyewe itakuwa ni serikali ya viwanda. Kwa hiyo halmashauri zote hapa nchini zimeagizwa kutenga maeneo ya uwekezaji, lakini pia akizikumbusha taasisi za udhibiti kama vile TIC, FCC pamoja na TBS na wakala wa vipimo WMA kushirikiana ili kuweza basi kuziwezesha watu mbalimbali wanaohitaji kuanzisha viwanda vyao waweze kuanzisha viwanda hivyo, lakini pia akizitaka kufanya kazi kwa saa 24, akisisitiza pia mikopo ya gharama nafuu kwa wawekezaji hasa wazawa. Suala la nishati katika
Namuona mbunge wa Geita mjini Mheshimiwa Kanyaso yuko tayari hapa kabisa. Habari yako mheshimiwa?
Jambo Mheshimiwa Bwana.
Salama kabisa. Nakuona ndio bunge limehitimishwa tayari kabisa kwa kuanza kikao kingine tarehe 3 ya mwezi wa 4.
Ndio. Ndio.
Tupe maoni yako kuhusu hotuba ya waziri mkuu ambayo ameitoa punde.
Ya, kwa kweli hotuba ilikuwa nzuri sana. Kwanza amepokea mapendekezo ya kamati, lakini ameeleza kuhusu utekelezaji wa kazi mbalimbali za serikali na ameagiza watendaji kwenye maeneo yetu ya wilaya, hasa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kusimamia kikamilifu, hasa kwenye tatizo kubwa ambalo limeonekana ni sugu kwenye tatizo la maji. Kwa mimi naamini kwamba maagizo ya waziri mkuu ni mengi, na iwapo watayachukulia kwa uzito wake husika, yatakuwa wameyapokea na wameyafanyia kazi. Yeah.
Na vipi kuhusu swala zile zima, wewe unatoka katika sehemu ina migodi na kagusia sana kuhusu wachimbaji wadogo wadogo ili wawezeshwe nao waweze kuwa wanaisaidia serikali katika mapato mbalimbali.
Ni kweli, mimi natoka kwenye maeneo ambayo mkoa mzima unachimba dhahabu, na kwa bahati mbaya sana wachimbaji wadogo wadogo kwa kweli ni wengi, na sisi tunaipongeza serikali kwanza kwa sheria mpya ya madini ambayo sasa na commission ambayo imeundwa imeweka uwakilishi wa wachimbaji wadogo wadogo kwenye commission yenyewe. Kwa tunaamini kwamba baada ya sheria hii kuanza kutekelezwa na serikali kuweka mkono wake pale, mchango kiuchumi kwa serikali utakuwa mkubwa na watu wataanza kutambua sasa kwamba Geita sio tena mkoa wa maskini kama ilivyo sasa.
Naam, nikushukuru sana Mheshimiwa Kanyaso. Naam, huyo ni Mheshimiwa Kanyaso mbunge wa Geita mjini ambaye nilikuwa nakichukua maoni yake punde tu baada ya kukamilika kwa kikao hiki cha bunge ama kuahirishwa kwa bunge hili mpaka pale tarehe 3 ya mwezi wa 4 kikao hiki kitakaporejea tena. Moja ya mambo mbalimbali kama nilivyokudokeza ambayo yamegusiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kuhusu swala zima la ujenzi wa ukuta wa Mererani. Nipo hapa na naibu waziri wa sayansi naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya. Karibu sana katika Bunge TV na tupe maoni yako. Mkutano wa bunge umeahirishwa hivi sasa. Una maoni gani kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu?
Asante sana. Kwanza nimefurahi kuona kwamba tumemaliza bunge letu tukiwa salama, lakini pia michango iliyotolewa ni mikubwa na hoja zilizokuwa zinatolewa ni kubwa kubwa. Kwa mfano, kwa upande wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, swala kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelitolea taarifa ni juu ya kupatikana kwa blueprint. Blueprint ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wadau